Asifiwe. Nawasalimu kupitia jina la Yesu kwa majina yote. Karibu katika kipindi chetu cha Mjue Mungu mahali hapa katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church. Kanisa mahali ilipo ni Boko Chama. Ukipata magari ya kutoka Bunju unafika mahali Boko Chama. Tunakukaribisha sana na Mungu akubariki leo katika kipindi chetu cha Mjue Mungu. Tumetembelewa na mtumishi wa Mungu, yeye atakwenda kujitambulisha kwa jina lake anaitwa nani. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Meshaki Filipo,
Unatokea wapi?
nimetokea Boko Msikitini.
Katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church unatumika kama nani?
Mimi kama mwalimu.
Mwalimu, hongera sana. Karibu katika kipindi chetu.
Asante.
Leo kwa mara ya kwanza umeweza kumshukuru Mungu kwa kupata mtoto wako uzao wa kwanza. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha kubwa sana.
Tuelezee changamoto ulizokuwa unazipitia wakati na mmekaa kwa muda gani, unaweza kumwelezea mpenzi mtazamaji?
Kumwelezea, naweza kuelezea tu kwa ufupi kidogo kwamba kweli imechukua muda mrefu, na kama una moyo unaweza ukavunjika, lakini inahitaji uwe na uvumilivu wa kutosha, kwa sababu ni miaka inapita mingi, na sababu maneno ya watu yanakuwa wengi, na wengi huwa wanavunjika sana, kwa sababu wanapokaa muda mrefu hawapati zawadi ya mtoto. Wengi huwa wanashinda uvumilivu, huwa unawashinda, wanaamua hata kwa wake zao kuwafukuza ama tu kuwatelekeza. Lakini sisi tunashukuru Mungu amefanya kwa wakati wake.
Hizi zipo ambazo familia nyingi labda wanandoa kwa wapate mtoto huwa wanaangalia upande mmoja, ni wanaangalia kwamba mwanamke ndo ana matatizo, hawaangalii na upande mwingine. Unaizungumziaje hilo swala?
Hili swala wanawake hili lazima kwanza utulize akili, uangalie, je, sababu ni iko kwangu ama iko kwa mwenzangu? Kama ukishaangalia labda umeenda hospitali au umepima umehakiki, ndio ukajua bwana, hili swala leo liko kwangu ama kwa ndugu yangu.
Umewezaje wewe kama wewe kuvumilia hiyo changamoto? Tunaona wengine katika kumjua Mungu wamekuwa wakiona labda kwa muda mrefu changamoto zao hazitatuliwi, labda wanaona wakimwomba Mungu hawajibiwi, huwa wanageuka na kwenda upande mwingine, labda kwa waganga. Wewe umewezaje kuvumilia na kushinda?
Kikubwa ni kuamini Mungu na kumtegemea Mungu, kwa sababu mimi niliamini kwamba hapa Motomoto ndipo jibu langu lilipo, ndio maana sijaweza kwenda sehemu nyingine, yaani popote siwezi kwenda si kanisa lingine, lakini nilikuwa na imani na ikanisaidia. Ila niseme unaopitia kama changamoto kama ya kwangu, cha kwanza wawe na imani, kumwamini Mungu, wamtegemee yeye pekee, wasije wakashawishika kwa maneno haya na haya. Ila tu kubwa wawe na imani na wamwombe Mungu atawasaidia.
Una neno moja kumtia moyo mtumishi wa Mungu au mwanandoa ambaye anapitia changamoto?
Mimi kikubwa tu nimwambie asichoke, hata kama maneno yatakuwa mengi, avumilie, atatukanwa, atasema vibaya, yaani avumilie yote, akubali kwanza kutukanwa, kwa sababu bila kukubali kutukanwa lazima ukubali yote. Mimi labda nimwambie tu neno hilo, sina mengi zaidi.
Asante, Mungu akubariki.
Haya, mimi na wewe pia.
Asante, karibu sana tena katika kipindi chetu.
Haya, asante, barikiwe.
Asante mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana. Much love you. Bye. Asante.